Okay, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii, leo nataka tuzungumze kwa habari ya Christmas. Christmas, sikukuu ya Christmas ambayo tunaijua. Najua kuna watu wanasema kwamba siku ya Christmas au tarehe 25 Disemba ni siku ya Mungu jua, wengine hawasherekei, wengine yani kuna mambo fulani, kuna mkanganyiko katika hii siku ya Christmas. Sasa basi mimi naomba tuzungumze kidogo hapa kuhusiana na hii sikukuu ya Christmas. Tusome kidogo kitabu hapa. Siku zile amri ilitolewa kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Kipindi hicho Kaisari aliyekuwa anatawala dunia alikuwa anaitwa Augusto, kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu. Orodha hii ndiyo iliyokuwa ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareth, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwana kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Okay? Hapo tumesoma kitabu cha Luka 2, hapo inaonyesha jinsi ambavyo Yesu alivyozaliwa. Hata zilipotumia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Okay, hapo ni wakati anapewa jina. Na maeneo mengi kuzaliwa kwa Yesu, hapo ndio tuliposoma wageni kutoka mashariki, mamajusi, unaweza ukasoma hapo, ni Luka 2 hiyo hiyo. Kwa sehemu hii yote inazungumzia habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu ambao ndo tunaita birthday ya Yesu au siku ya kuzaliwa kwa Yesu ambao ndo Disemba 25 huwa inasherekewa siku ya Christmas. Sasa tuingie kwenye topiki yetu. Kwa nini tunasherehekea tarehe 25 Disemba? Je, tarehe 25 Disemba ndo siku ambayo Yesu alizaliwa? Ni kweli? Na kwa nini kuna mkanganyiko? Watu wengine wanasema kwamba sio siku hiyo, wengine wanasema siku hiyo, wengine wanaita kama ni siku ya Mungu jua au siku ya kipagani. Hapa ngoja tuende tujifunze na tufahamu kihistoria, na tutafungua na Biblia kama hivyo kama tulivyosoma hapo kuzaliwa kwa Yesu. Okay? Msingi mkubwa ni Biblia. Katika kitu chochote neno la Mungu ndio msingi mkuu. Biblia ndio msingi mkuu na ndicho tulichopewa na ndio tulichoachiwa na ndio msingi mkuu wa maisha yetu. Jua mambo huu nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwamba ni Yesu na Yesu ni neno. Yohana 1 pale unaweza ukasoma. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akawa, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vitu vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Yohana 1:14, neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Kwa neno ni Yesu mwenyewe. Kwa tunaposoma neno la Mungu tunamsoma Yesu mwenyewe. Okay, turudi kwenye historia ya Pasaka. Tumeona kuzaliwa kwa Yesu na tumeona mambo yote yaliyofanyika wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Pale wachungaji, mamajusi. Okay, ngoja kwanza. Tumeona Kulikuwa kuna sensa ya kwanza duniani ambayo ndio hiyo ambayo aliamuru huyo Kaisari Augusto wa kwanza kabisa. Kaisari Augusto ambaye ndo alikuwa anatawala kipindi hicho Yesu anazaliwa. Ile sensa ya kwanza ambapo tukamuona Yusufu akaenda na Mariamu mahali walipozaliwa kwa ajili ya kujiandikisha, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mbali wa Daudi, yani alikuwa katika ukoo wa Daudi au ukoo wa mfalme Daudi. Hivyo ikabidi naye aende akajiandikishe kule alikozaliwa, kwa sababu Kaisari aliagiza kila mtu aende kule alikozaliwa. Akaenda kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha, zikawa zimefika siku za Mariamu kujifungua, akajifungua kwenye holi la ng'ombe, kwa maana siku hiyo hawakupata nyumba za wageni, kwa walikosa mahali wakaja kupata kwenye holi la ng'ombe. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Wanadamu, hakuna mwanadamu anayezaliwa kwenye holi la ng'ombe, au hakuna mwanadamu aliyezaliwa katika holi la ng'ombe. Sijui, mimi sijawahi ona tokea nimezaliwa kwamba kuna mwanadamu amezaliwa katika holi la ng'ombe. Naonaga tu watu wamezaliwa kwenye nyumba vijijini, labda ndo nasikia. Siwezi nikajua, inawezekana, lakini Yesu alifanyika maskini. Kumbuka Yesu ni mfalme, lakini alikuja kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani Yesu alikuja katika hali ya umaskini. Okay, turudi kwenye nanili yetu, topic yetu. Christmas ni nini? Christmas, Christ Mass ndo maana yake yani. Christmas, Christmas. Neno Christmas tukianza kulinyambua na kuliweka, maana yake ni kusanyiko la watakatifu wa Mungu au wanaomfuata Yesu au wafuasi wa Yesu. Maana Christ maana yake Kristo, Mass maana yake kusanyiko. Kwa kipindi hicho hii Christmas walivyoitengeneza wale watu ambao walikuwa Wakristo wa kipindi kile, walimaanisha kwamba kusanyiko la watakatifu au watu wanaomfuata Kristo au watu wa Mungu, ambalo lilikuwa lina nia ya kujifunza habari za kuzaliwa kwa Yesu, kuishi na faida ya Yesu kuzaliwa duniani. Ndio maana ya Christmas. Christ maana yake Yesu au mpakwa mafuta, Christ wa Kristo. Christ inaeleweka kwa Wakristo, maana tunajulikana sisi wa Christ, kusanyiko, mpakwa mafuta, yani Christ ni mpakwa mafuta, Kristo mpakwa mafuta na mafuta yake. Alafu mass maana yake kusanyiko. Kwa hiyo Christmas maana yake ni kusanyiko la watakatifu au watu wa Mungu ambao walikuwa na nia ya kujifunza habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwa kipindi hicho ndivyo walivyokuwa wanamaanisha. Kwa hili neno Christmas limeundwa na maneno mawili, Christ na Mass. Christ Yesu, mpakwa mafuta na mafuta yake, Mass kusanyiko. Kama vile hata kwa Kiingereza ukienda kusoma neno mass unaweza kukuta ni kusanyiko au kusanyiko la watu. Kwa hiyo ni kusanyiko la watu wa Mungu. Nadhani nimeelezea hivyo, unaweza ukaelewa kwa sehemu ambayo kidogo ambapo nimeeleza kwa namna hiyo. Okay, turudi kwenye dhima kuu. Turudi kwenye dhima kuu. Hii Christmas ilitokea wapi? Ilikuwaje kuwaje ikatokea Christmas? Okay, tuendelee kudiscuss hili. Christmas au Christmas au mkusanyiko la watakatifu wa Mungu ambao wanamfuata Yesu. Hii ilitokea kuanzia karne ya pili, ya tatu na ya nne. Karne ya kwanza hakuna mtu aliyesherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu haikujulikana wala haikufahamika sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu ni tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hakuna aliyesherehekea, hata Yesu mwenyewe alisherehekea Pasaka tu, hakusherehekea siku ya Christmas.
Hii ilikuja kutokea baada ya karne ya pili na ya tatu, ndipo zikaanza kusherekewa Christmas. Na papa mkuu aliyeipitisha hii Christmas alikuwa anaitwa Papa Gregory, ndo aliyeipitisha hii Christmas. Nianze kunyambua sasa kwa sehemu. Kipindi hicho mfalme nani, Kaisari mkuu wa Rome ambaye alikuwa kipindi hicho ni Konstantini, alipookoka, serikali yote ya kipindi hicho ikawa ni ya Kikristo. Yaani kanisa likapata uhuru, kanisa likapata uaueni, kupingwa na makaisari, kwa maana makaisari walikuwa ni maadui wakubwa wa kanisa la Mungu kipindi hicho. Walikuwa wanakata vichwa, walikuwa wanaua mitume wengi, waliuawa na makaisari au na dola ya Rumi. Baada ya huyu Konstantini kuokoka sasa, kumpokea Yesu, ndipo kanisa likapata uhuru, likapata na raha kidogo, na dini ya Kikristo moja kwa moja ikawa ni dini ya kiserikali. Ikawa ni dini ya kiserikali. Kwa kukawa na operation ya kuiondoa miungu yote ambayo ilikuwa inaabudiwa na makaisari wa Rumi, kwa sababu makaisari wote wa Rumi walikuwa ni waabudu mizimu, waabudu miungu, wanaabudu vitu vya ajabu ajabu. Kwa hivyo ikabidi iwepo operation hiyo ya kutoa miungu ya zamani. Sasa watu wakaanza kumwabudu Yesu. Kanisa likawepo limeenea duniani kote, na kila mtu akawa anajua Yesu ni nani. Sasa ikafika kipindi ambacho hao wazee au Wakristo wa kipindi hicho wakakaa, kwa maana wao, kumbuka, kwenye miungu yao walikuwa na utaratibu wa miungu yao, walikuwa wanaijua inazaliwa, ina watoto, ina majina, walikuwa wanajua kuzaliwa kwao na birthday zao waliweka. Lakini sasa ikafika kipindi au Wakristo wa kipindi kile wakataka wajue Masihi au Yesu alizaliwa lini. Hawakuipata tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hawakuipata tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu haikurekodiwa. Na wafalme, in short tu niongee tu kwamba katika taifa la Israeli rekodi za mtu wa kawaida zilikuwa haziwekwi. Rekodi ambazo zilikuwa zinawekwa ni rekodi za ukoo wa kifalme au watoto wa kifalme au koo za kifalme au jamii za kifalme, ndio walikuwa wanawekea rekodi. Mtu mwingine yeyote alikuwa hawezi kuwekewa rekodi kwamba amezaliwa lini, ameishi miaka mingapi, details zake na maisha yake na jinsi alivyoishi. Katika Israeli wafalme tu au koo za kifalme ndo zilikuwa zinawekewa details na katika maandishi, lakini watu wengine tofauti walikuwa hawana kumbukumbu yoyote. Hivyo Kristo kwa sababu alizaliwa katika hali ya chini ya maisha, hivyo hakuna rekodi ya tarehe yake ya kuzaliwa, hivyo ikashindikana kujulikana kwamba ni siku ipi hasa ambayo Yesu alizaliwa au ni siku ipi hasa ambayo ilikuwa ni birthday ya Yesu. So karne ya tatu na ya pili hii, hao Wakristo walikaa wakadiskasi ni watafanyeje fanyeje ili wapate siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Wakakaa kama kabineti wakapata. Ngoja kwanza nianzie hapa kwanza, nisifike huko. Ngoja kwanza nifike hapa, niende hatua ya pili, kwa sababu hapo tutakuja kuzungumzia baadaye kidogo. Ngoja niende hatua ya pili kwanza. Kwa nini Wakristo wanafanya sherehe tarehe 25 Disemba, sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Nitakuja kulifafanua lile la kwanza mwishoni kidogo. Kwa nini Wakristo wanafanya sherehe tarehe 25 Disemba? Je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Swali hilo. Jibu ni hapana. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba. Kwa nini basi Wakristo wanasherehekea tarehe 25 Disemba kama ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu? Sasa ndo tunaenda kufafanua lile swali ambalo nilikuwa nimeliacha. Tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku ya Mungu Jua kwa mataifa, na huyu Mungu alikuwa anaabudiwa na Waturuki na watu wa Iraki, Iran ya sasa, kipindi kile ilikuwa ni Uajemi na Umedi na Ulaya yote walikuwa wanamwabudu huyu Mungu Jua. Huyu Mungu Jua walimjengea mahekalu makubwa makubwa, na mmoja wapo kati ya makaisari ambao walikuwa amemjengea huyu Mungu Jua Hekalu alikuwa ni Aurelian, alimjengea mahekalu mengi, mahekalu makubwa makubwa Kaisari Aurelian, na walikuwa wanamwabudu, alikuwa ni mungu wa kipagani. Sasa siku ya tarehe 25 Disemba ndo walikuwa wanamwabudu huyu mungu, kwa maana ya kwamba walikuwa wanaamini kwamba ndo siku ambayo anazaliwa. Na kwa nini walikuwa wanaamini kwamba hii ndio siku ambayo anazaliwa? Kwa sababu hii tarehe 25 Disemba ilikuwa ni kipindi ambacho wanakiita winter katika nchi za huko Ulaya huko. Ni kipindi cha winter au season ya winter, ni kipindi ambacho jua linapoteza nguvu yake, linakuwa linapungua nguvu yake, kwa maana ya kwamba ni kipindi ambacho kama tunasema cha baridi sijui, yani jua linakuwa halina nguvu yake na linapoteza na mwanga wake katika nchi za Ulaya. Wale wanahistoria mnaweza mkajua, tunasemaga sijui kuna si Tropic of Cancer, si Tropic of nini, kuna mahali jua linakuwa kipindi fulani halifiki kwa usahihi, kwa hiyo linakuwa linapoteza nguvu. Sasa kwa ajili ya kipindi kile teknolojia na elimu ilikuwa ndogo sana, hao watu waliamini kwamba kipindi kile ndicho ambacho Mungu huyu jua anazaliwa, yani anazaliwa kwa upya, kwa maana kwamba linapopoteza nguvu maana ndo anazaliwa ili aje tena kuwa anaangaza kwa nguvu. Kwa hiyo zilikuwa ni imani zao, na walikuwa wanamwabudu Mungu huyu jua, na walimwekea birthday kipindi hicho cha tarehe 25 Disemba, wakijua kwamba ndo Mungu anazaliwa, huyo Mungu wao, Mungu jua. Lakini ilikuwa ni kutokana na elimu yao ndogo. Kwa hiyo hii tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku ya kumwabudu Mungu jua, au ilikuwa ni birthday ya Mungu jua katika nchi za mataifa kipindi hicho. Israeli, kumbuka, walikuwa na dini yao ya Kiyahudi. Kwa wao walikuwa wako tofauti na mataifa. Kwa sasa baada ya, ndo tunarudi tena kwenye swali lile, kwa nini tarehe 25 Disemba? Kwa nini tarehe 25 Disemba imekuwa ni siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo? Sasa baada ya hawa Wakristo wa kipindi hicho au kanisa kuokoka au kanisa kukua na serikali yote kuwa ya Kikristo, serikali kumwamini Kristo, ndipo sasa wale Wakristo wa kipindi hicho wa mataifa ambao walikuwa katika mataifa wakakaa, wakadiscuss, wakasema tumtafutie Kristo ambaye ni nuru ya kweli, ambaye ni Mungu wa kweli, siku ambayo tutakuwa tunamwabudu kwa kuzaliwa kwake na kufundisha watu umuhimu wa kuja kwa Yesu duniani na kwa nini alikuja, na tuwaambie watu faida za Yesu kuwepo duniani au kuzaliwa duniani. Wakawa wanatafuta hiyo siku. Walivyokaa kama kabineti, wakapata hoja ya kwamba kwa nini hii siku ambayo ni maarufu ya Mungu jua hii ambayo tulikuwa tunamwabudu huyu Mungu jua, tusiifute, tuifute hii siku ya Mungu jua, tuweke hii siku ya Yesu iwe siku ya Yesu Kristo ambaye ni nuru ya kweli, ni jua la kweli, ni mwanga wa kweli, ambaye ni mkombozi, ambaye anafungua, ambaye anatawala, ambaye ni mfalme. Kwa nini tusiiweke hivyo? Ndipo wakakaa wakatoka na jibu moja, wakaona kweli ni hoja nzuri. Hii siku ya tarehe 25 Disemba hii tunaifuta kuwa siku ya kumwabudu Mungu jua, tunaiweka kuwa ni siku ya kumwabudu Yesu. Hivyo wakaanza kubomoa mahekalu yote ambayo yalikuwa ni mahekalu ya Mungu jua, wakabomoa, wakayateketeza yote, wakaanza kujenga makanisa ambamo walikuwa wanafundishia watu umuhimu na faida za kuwa na Yesu na kwa nini Yesu alikuja duniani, kwa nini alizaliwa hii tarehe 25 Disemba. Wakakubaliana kama mataifa, wakawa wanaiabudu. Na nimesema kwamba Papa mkuu ambaye ndo alikuwa kipindi hicho anatawala alikuwa anaitwa Gregory. Huyo ndo akaipitisha hiyo siku ya tarehe 25 Disemba kuwa ni siku ya kumwabudu Yesu na kufundisha watu umuhimu na faida za Yesu kuzaliwa duniani. Na kanisa la kwanza ambalo lilikuwa limesherehekea siku katika karne, katika mwaka wa 336, lilikuwa kanisa la kwanza kusherehekea hii Christmas. Lilikuwa ni kanisa la Constantinople Uturuki pale. Kanisa la Constantinople Uturuki pale ndio hilo kanisa la kwanza kabisa kusherehekea, ilikuwa ni mwaka wa 336 nadhani.
Likasherekea, na hii sherehe tarehe 25 Disemba ya Christmas ikaja kupitishwa rasmi mwaka 380, na papa aliyetangaza ndio huyo nimekwambia anaitwa Papa Gregory. Akatangaza rasmi kuwa hiyo ndo siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu au ni siku ya birthday ya Yesu Kristo. Mwaka 380. Kwa hiyo makanisa yale ya Mungu jua yakaanza kubomolewa, yakaanza kujengwa makanisa makubwa ya kumwabudu Yesu. Wakawa wanajenga makanisa makubwa ya kumwabudu Yesu Ulaya yote kwa ajili ya kuazimisha hiyo siku. Na baada ya Yesu sasa, baada ya Yesu kuzaliwa pale, nadhani ngoja nizungumzie kidogo kuzaliwa kwa Yesu. Baada ya Yesu kuzaliwa, ndipo huyu Herode, ndipo mamajusi walitokea mashariki, wakaiona nyota akawa anaifuata, wakawa wanaenda kuiangalia, kwa maana ile nyota ilikuwa inaonekana ni nyota ya kifalme. Wakaenda wakamkuta Herode, kwa maana ile nyota ilionekana katika taifa la Israeli. Wakamkuta Herode, wakamtaarifu mfalme kwamba kuna mfalme amezaliwa katika Israeli, maana tumeiona nyota yake iking'ara juu. Ndipo Herode akashtuka, akajua kwamba yani hapa sasa kama mfalme amezaliwa, mimi nakuja kuondolewa ufalme wangu. Na kumbuka katika Israeli, baada ya Israeli kutawaliwa na Warumi, hao Warumi walienda kumchukua mtu mwingine kabisa ambaye sio Muisraeli aje kuitawala Israeli, ambaye hakuwa Muisraeli. Herode hakuwa ni Muisraeli. Herode hakuwa Muisraeli. Herode alikuwa ni Mwedomu au ni wana wa, alikuwa ni Mwedomu, ni wana wa Esau hao. Kwa hakuwa Muisraeli Herode. Kwa aliposikia habari za kwamba mfalme amezaliwa katika Israeli, alipata wasiwasi kwamba mfalme atakuja kutoa utawala wangu, nitabaki sina ufalme. Hivyo akaagiza kwamba akawaagiza wale mamajusi kwamba mkienda mkimwona huyo mtoto mje mnipe taarifa ili na mimi nije nimsujudie. Na baada ya kutoa hizo taarifa kwa usuda, kwa maana Herode alijua kwamba akipata taarifa ya mtoto ataenda kumuua. Mungu akawaonya wale malaika kwamba wasije wakarudi kwa njia ile ambayo wametokea kutoa taarifa kwa mfalme, yaani maana kwamba wasimletee taarifa mfalme. Ndipo wale mamajusi wakaondoka, walipomkuta Yesu, nyota ikasimama ikamuonyesha Yesu alipo, wakamsujudu, wakamwabudu, wakaenda kwa njia nyingine. Wakaenda kwa njia nyingine. Herode alipogundua kwamba amedhihakiwa, akaamuru watoto wauawe kuanzia miaka 2. Ndipo Yusufu, malaika akamtokea akamwambia aondoke katika nchi ya Israeli kwa muda huo. Yusufu akahamia Misri. Alivyoenda kuhamia Misri, huku kukawa kutokea mauaji makubwa, watoto wa kiume wote kuanzia miaka 2 kushuka chini wakauawa na Herode. Ndipo baada ya muda kadhaa kupita, Herode akafariki. Herode alipofariki, wakabakia watoto wake ambao walikuwa wanatawala, ambaye alikuwa anatawala Yuda alikuwa anaitwa Arkelao. Afu aliyekuwa anatawala Samaria alikuwa anaitwa Antipata, alikuwa anatawala Galilaya alikuwa anaitwa Filipo. Na majimbo haya nishaeleza kipindi kilichopita, au huku unaweza ukaangalia YouTube utakuta maelezo jinsi Israeli ilivyogawanyika katika majimbo kipindi hicho cha huduma ya Yesu. Kulikuwa kuna Yudea, kulikuwa kuna Samaria, kulikuwa kuna Galilaya. Kwa huyu Antipata alikuwa yeye anatawala Samaria, Filipo alikuwepo kule na Galilaya, Arkelao alikuwa anatawala Yudea. Na huyu Arkelao alikuwa katili sana. Ndipo Yusufu alipokuwa anarudi, malaika alipokuwa anamwambia kwamba waliokuwa wanataka nafsi ya mtoto amekufa, alipokuwa anarudi alikuwa anataka aende Yerusalemu Lakini alipogundua kwamba Arkelao anatawala huko Yerusalemu, akaamua akaona huku nisije nikaenda, kwa sababu ni baba yake alikuwa anatafuta nafsi yake, na akabidi aende Galilaya katika mji wa Nazareti ambako waliona kuna unafuu, kiongozi wake sio katili sana, ndio akaenda kuishi huko Nazareti. Kwa nini tunasherehekea tarehe 25? Nadhani hapo nimeshaeleza hapo kwa nini tunasherehekea tarehe 25. Unajua tarehe sio ya muhimu. Tarehe sio ya muhimu kwa sababu gani? Hii tarehe iliwekwa tu na watu. Cha muhimu ni kitu gani ambacho kinaabudiwa, ni kitu gani ambacho watu wanakizungumza, ni kitu gani ambacho kinafuatwa katika siku hiyo. Tunamwabudu nani? Tunamwadhimisha nani? Ndio cha muhimu. Kwa sababu siku zote ni za Mungu. Zote siku ni za Mungu. Iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe tarehe 4, iwe tarehe 5, iwe tarehe 6, siku zote ni za Mungu. Unaweza kuabudu kwa sisi ambao tunaabudu katika roho na kweli. Kwa maana Roho Mtakatifu hana likizo. Siku yoyote utakayoamua kumwabudu Kristo, yeye yupo kukusaidia. Iwe usiku, iwe mchana, iwe muda wowote ule. Na ndio maana kinaitwa kipindi cha neema. Ni kipindi chetu cha neema ambacho Roho Mtakatifu yupo kazini. Roho Mtakatifu anafanya kazi mahali popote, siku yoyote na namna yoyote. Hakuna siku ambayo Mungu aliiumba akamkabidhi shetani. Siku zote ni za Mungu. Ila inafatana katika siku hiyo unafanya kitu gani? Unafanya kitu cha kishetani, unafanya kitu cha Mungu. Kwa tarehe 25 iliamriwa tu na watu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kumwabudu Mungu jua, wakafuta yale maagano na miungu na mikataba ya Mungu, wakateketeza yale mahekalu, wakaamua siku hiyo waiweke, kwa sababu ilikuwa ni maarufu sana, waiweke iwe ya kumwabudu Yesu Kristo na kufundisha watu umuhimu wa Yesu kuja duniani. Na kwa kipindi kile wao walishaamini kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu, Yesu ni nguvu, Yesu ni uzima, Yesu ni kila kitu. Kwa wakasema hii kama Yesu ni nuru ya ulimwengu, sisi tulikuwa tunamwabudu Mungu jua, tukijua tukimwabudu yeye ndio tutakuwa tunapata nuru, lakini kumbe kuna nuru ya ulimwengu ambaye ni Mungu wa kweli. Basi siku hii ndio tumwekee Yesu kwamba ndo siku ya kumwabudu Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, ambaye ni nguvu zetu, ambaye ni ushindi wetu. Ndio wakakubaliana hivyo, wakawa wanaabudu katika siku hiyo ambayo ni tarehe 25 Disemba, siku ya Christmas, wakaipitisha kama ni birthday ya Yesu Kristo. Unajua hii sikukuu ilipitishwa na mataifa, Wakristo ambao walikuwa ni mataifa waliomkubali Yesu katika mataifa. Kuna mataifa na kuna taifa la Israeli. Hii sikukuu kwenye taifa la Israeli ilichukua muda sana kukubaliana, mpaka walifanya utafiti, mpaka wakaja kugundua kwamba kweli hakuna ushetani, kweli watu wamekubaliana kwa ajili ya Mungu wa kweli, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanajua kabisa hii siku ni ya Mungu jua, ni siku ya kishetani, ni siku kwa na wenyewe walifanya utafiti wa kutosha mpaka wakajiridhisha, wakaamini kwamba kweli ni kwa nia njema siku hii imeamuliwa iwe hivi. Ndipo Israeli wakaikubali, Wakristo walioko Israeli waliikubali katika siku ya katika mwaka wa 400, mwaka wa 400 baada ya Kristo ndo wakaanza kuikubali na wenyewe wakaingia wakawa wanasherehekea Christmas kama tunavyosherehekea sisi sote duniani kote tarehe 25. Wakristo wa Israeli walikuja kuikubali mwaka wa 400. Kumbuka hii Christmas ilipitishwa rasmi mwaka 380 na huyu papa anaitwa Papa Gregory. Papa Gregory, na nimekuambia kabisa kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Constantinople lililopo Uturuki, ndio lilikuwa la kwanza kabisa kusherehekea hii sikukuu ya Christmas kwa mara ya kwanza mwaka wa 339, mwaka wa 380 ndio ikapitishwa rasmi kuwa ni sikukuu, ni sherehe na ni sikukuu ya kufundisha watu juu ya Kristo na kuzaliwa kwake na umuhimu wake na kwa nini alikuja duniani. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa ndugu msikilizaji kwa sehemu, nadhani utakuwa umenielewa na utakuwa umepata kitu fulani.
Na katika mkanganyiko kwa sehemu kidogo utakuwa umepata mwanga wa kuelewa na wewe na kuondoka katika ule mkanganyiko ambao tulikuwa nao kama sisi kama Wakristo. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Sehemu yoyote ambapo unaona sijaelezea vizuri, sehemu yoyote ambapo unaona haiko sawa sawa, unaweza ukacomment. Pia usisahau kushare na kusubscribe. Mungu akubariki. Ni hayo tu, Mungu akubariki. Okay.